Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Wito na matamanio yake kwa wanasimba ni kuona kwamba wote wakienda kupush na kuongelea swala moja tu ndani ya wiki hii yote. Kwanza kabisa ni ligi kuu soka Tanzania bara, yani amewagusia mchezo wa dabi ya Kariakoo tarehe 15 dhidi ya Young Africa akiwa kama yes, ndo kiporo chao kilichosalia kwa upande wao wanavyosema.
Ndio kipolo chao hicho. Hata peji yao nimeona pia wameposti kwenye peji ya Simba.
Wameposti eh?
Yes, wamebakiwa na vipolo vinne vimeisha, lakini kimebaki kipolo cha tarehe 15.
Inaonyesha kwamba ni mchezo ambao wanautolea macho kweli kweli, na wao wapo tayari kujiandaa, wapo tayari na wanajiandaa na mchezo huo, lakini amesema yote ambayo yanaendelea na propaganda zote zinazoendelea waachie wengine, ila wao wa focus na kujikita zaidi katika kujiandaa na kuzungumzia zaidi mchezo huo wa tarehe 15. Lakini wakimalizana mchezo huo wa tarehe 15, nimesikia neno lake amesema kwamba wanaanza rasmi maandalizi ya mchezo wao wa fainali dhidi ya RS Berkane kule nchini Morocco. Bwana
Mama, ni mwezi huu, tarehe 15 ni mwezi wa 6.
Ndio nasema yani ndio
Fainali ya RS Berkane ni 17 ya mwezi huu wa 5.
tarehe 17 mwezi huu wa 5. Yes, ndo ameanza. Lakini amesema kwamba kuja kwenye ligi ni mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Wakati huo Fadlu Davids yeye alivyomalizana tu na kiporo chake cha 4 dhidi ya KMC jana hiyo na kutoka na ushindi wa mabao 2-1, alama 3 ameondoka nazo.
Yeah.
Ameanza kuzungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo huo wa fainali na amesema tayari wamekwisha anza rasmi maandalizi ya mchezo huo. Inaashiria kwamba kama benchi la ufundi wao walikuwa wanaangalia namna gani ambavyo wanamalizana viporo, lakini macho na focus yao ipo katika mchezo wa fainali. Kwenu nyinyi mkiangalia namna ambavyo Simba jinsi wanavyojiandaa katika michezo yao hii miwili mikubwa, niseme mikubwa kwa sababu upinzani wa fainali siku zote hata kama ukutane na timu dhaifu ni fainali tayari na uzito wake. Lakini ukizungumzia dabi tunajua Yanga na Simba licha ya propaganda zote zinazoendelea upinzani wao. Juma, una lipi la kuzungumza namna ambavyo Simba wanapush sana michezo yao hii miwili?
Nadhani kwanza tumpongeze ambaye aliyetoa mwongozo wa Simba kuweza kucheza hizi mechi nne za vipolo, kwa sababu tumegundua vitu vingi sana. Cha kwanza ni Simba ambayo ilicheza mechi mbili, mechi ya kwanza dhidi ya Mashujaa, mechi ya pili ambayo ilikuwa imefuata dhidi ya JKT Tanzania. Ulikuwa unawaona Simba kwa namna ambavyo walikuwa na struggle sana kuweza kupata matokeo mazuri, lakini kuna namna pia timu ilikuwa inatengeneza nafasi nyingi, lakini walikuwa hawana ufanisi wa kuweza kuzitumia hizo nafasi. Lakini kwenye mechi hizi mbili ambazo Simba amecheza ambazo wamepata matokeo, ukianza kwenye mechi ya jana, lakini pia na mechi iliyopita dhidi ya Pamba, kuna namna ambavyo unaona mwalimu kidogo amejaribu kuweza kuwatengeneza wachezaji wake, kuwatengeneza kimentality ya kwamba nafasi chache ambazo zinazopatikana basi tunahakikisha kwamba tunaenda zaidi kwenda kuzitumia. Lakini nimeiona ni Simba ambao kwa sasa haimtegemei zaidi mchezaji mmoja kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Asipokuwepo kwenye ubora mkubwa Jean Charles Ahoua, basi hauwezi ukaiona timu ikiwa na performance nzuri zaidi hasa kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa sasa nadhani inawezekana Simba wakawa wanajivunia wachezaji wengine wawili ama watatu ambao wamekuwa kwenye viwango bora zaidi.
Oh.
Mchezaji wa kwanza ni Elie Mpanzu ambaye amekuja amempunguzia pia Kibu Denis yale majukumu ambayo timu ilikuwa inamuelemea pia kwa asilimia kubwa.
Ndio.
Lakini mchezaji mwingine amekuwa ni Joshua Mutale. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba wana wachezaji zaidi ya wanne mpaka watatu ambao kama timu inakuwa kwenye mazingira magumu zaidi ya wao kuweza kupata matokeo, basi kupitia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wana uwezo wa kwenda kuiamua mechi.
Ndio.
Ukianza kwa mfano mechi ya jana, goli la kwanza ambalo anafunga Steven Desse Mukwala ni jitihada binafsi za Joshua Mutale, lakini kama kulikuwa kuna foul fulani ambayo ilikuwa imefanyika pale, kama tumekuwa tuna VAR basi pengine inawezekana Simba wasingepewa hilo goli kwa sababu Joshua Mutale alienda kwenda kucheza rafu.
Yes.
Lakini angalia goli la pili pia, uwezo binafsi wa Joshua Mutale na technical ability yake, namna ambavyo alivyokuwa nayo kwa sasa. Ile pressure nadhani imeanza kumuondoka taratibu taratibu. Nadhani kama atamaliza hivi atakuwa akaumaliza msimu vizuri zaidi na tofauti ambavyo alivyokuwa ameanza.
Ndio.
Huyu ndo nahisi ni Mutale ambaye watu wengi walikuwa wanamtarajia kuweza kumuona katika upande wa jezi ya Simba Sports Club.
Wanamtamani.
Kwa hiyo naamini kwenye hizi mechi mbili ambazo Simba wamecheza, mechi ya Pamba na mechi dhidi ya KMC hapo jana, kuna namna ambavyo Mwalimu kapata kitu bora zaidi kuelekea kwenye upande wa mechi yao ya kwanza ya fainali.
Ya KMC. Na wakati huo huo Raymond alizungumza Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba, mara baada ya mchezo kutamatika. Alitoa neno moja kulingana na Juma aliyozungumza. Aliona na aliyasikia sana mashabiki wengi sana wa Simba walishatoa thank you kwa upande wa Joshua Mutale. Sio mashabiki tu, na hata wachambuzi, wadau wa soka, lakini yes, aligusia hata sisi waandishi namna ambavyo tulikuwa tunazungumza kiwango cha Joshua Mutale Budo, tulikuwa tayari kama tushampa thank you kwamba hastahili kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Simba pengine msimu ujao. Lakini kwa mwenendo wake huu jana kama amekuja kuwaziba midomo watu. Michezo hii minne ya viporo kama amekuja kuwaziba midomo mashabiki na hata wale wote ambao walikuwa wanamzungumzia kwa ubaya zaidi kulingana na kiwango chake. Raymond, kwako ule mtazamo wako kwamba Budo bado ana changamoto, pengine SGR ile umeme ulikatika, wewe kwako una lipi la kusema kulingana na kiwango chake?
Nafikiri nilizungumza hapa, nafikiri ilikuwa ni wiki mbili kama siku zilizopita. Nilisema kuna vitu ambavyo vilifanya klabu ya Simba iweze kumsajili Budo Joshua Mutale, na vitu hivyo ilikuwa ni ile close control, yani umiliki wa mpira katika tight spaces, lakini pia uwezo wa kupita mtu kwenye 1v1, lakini pia ile bursting pace, yani uwezo wa kukimbia kwa haraka kwenye nafasi.
Joshua.
Hivyo ndio vitu ambavyo vilifanya klabu ya Simba iweze kumsajili Joshua Mutale. Lakini pia aliadd bonus, alikuwa na create goals, lakini pia alikuwa na score goals huko alikotoka, na hivyo ndio vitu ambavyo vilifanya klabu ya Simba iweze kumsajili. Lakini tangia ametua ndani ya klabu ya Simba vilionekana kwenye mechi za awali. Tunafikiri kwenye ile tamasha ya klabu ya Simba ndo Budo alionekana kweli ni Budo, na kila mtu alikuwa anasema okay, this guy ndo mtu ambaye atatupeleka katika nchi ya ahadi na atatusahaulisha yale matatizo ambayo tulikuwa tunayapitia baada ya kumkosa Clatous Chota Chama. Na watu ambao walikuwa naimba wanasema huu ndo Chama wetu mpya, lakini huyu ndo ameongezeka, ana spidi zaidi kuliko Chama aliondoka. Lakini sofa
Budo ni kama Saido yule wa miaka 5.
yeah,
Amesema?
Ni kama Saido Ntibanzokiza.
Okay.
Yes.
Budo.
Yeah.
lakini haikuenda vile ambavyo ilitakiwa kwenda, kwa sababu alikuwa na dipping form, yani form yake ilikuwa ni mbaya, lakini haimaanishi kwamba alikuwa ni mchezaji mbaya, na alikuwa anapitia adaptation period ambayo ilikuwa ni ngumu tofauti na wachezaji wengine, kwa sababu kila mchezaji huwa na adaptation period yake kutokana na vigezo mbalimbali ambavyo vinamfanya either awai au achelewe kuingia kwenye system ya team.
Oh.
Kwa hiyo binafsi nilikuwa sina doubt na uwezo wa Joshua Mutale, lakini sasa ile kupewa nafasi na kutimiza yale ambayo alikuwa anatimiza ndio kitu ambacho kilikuwa kinakwamisha. Kwa hiyo kama Simba ambayo ingemuondoa Mutale, ilikuwa sio kwamba hana uwezo, lakini ni ile adaptation period ilichukua muda kuliko wao ambao walikuwa wanahitaji, kwa sababu wale walikuwa wanahitaji matokeo haraka kadri iwezekanavyo, lakini yeye amekuja kutoa huku mwishoni, na ni kama hizi mechi nne zilikuwa special kwa ajili ya yeye kuweza kushowcase kile ambacho yuko nacho, kwa sababu zimemkuta hizi mechi wakati wachezaji wengine wote wamechoka, wengi wametumika kwenye dakika nyingi zaidi, yeye alikuwa anatumika kwa dakika chache.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana tayari anakuwa na advantage kwamba yeye yuko fresh kuliko wachezaji wengine, lakini pia zimemkuta akiwa na kitu cha kutaka kuprove kwamba mimi natakiwa niwaoneshe hawa watu kwamba mimi ni mchezaji ambaye nina quality. Lakini pia imemkuta kwenye yani wakati ligi inaelekea kwenye ukingo ama tamati ya ligi kuu, na hii ndio sehemu ambayo wachezaji wengi huwa wanapenda kuonyesha kile walichonacho ili sasa wahakikishe wanaendelea kusalia ndani ya klabu, kwa sababu kama ulishindwa kuonyesha msimu mzima, ndo hapa klabu huwa zinakaa zinasema okay, huyu tunaendelea kuwa naye ama inabidi tumnyoe.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri hivyo vitu vitatu pia vimemsaidia Mutale, lakini pia rotation ambayo imefanyika na tight schedule ambayo Simba yuko nayo. Ratiba ilikuwa kila baada ya siku mbili Simba anacheza. Kwa hiyo ilikuwa inamlazimu Fadlu aweze kusema okay, inabidi nifanye rotation hii kuhakikisha wachezaji wangu waumii kuelekea mechi ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo nafikiri vitu hivyo viko in favor, na sio wachambuzi, sio mashabiki. Naamini hata baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba, inawezekana hata Ahmed Ally mwenyewe alikuwa anasema Budo msimu ujao inawezekana tusiwepo naye, kwa sababu yeye mwenyewe amekiri kwamba kwanza vizuri, na amekiri kwenye hiyo interview kwamba Fadlu alikuwa kila akimpa nafasi Budo alikuwa anafanya vibaya, lakini Fadlu alikuwa bado ana imani, of which mimi naamini imelazimika kucheza kwa sababu ya rotation ambayo ilikuwa inahitajika na tight schedule.
Tumepigwa.
Sasa from there ndio yeye akaonesha kile ambacho yuko nacho, na sasa hivi inawezekana kuna baadhi ya viongozi wanaorudi mezani wanasema okay, kama anacheza hivi basi tuendelee kuwa naye msimu ujao.
Kuelekea, yeah. Tuendelee kumwamini.
Lakini ungetoa hizi mechi za vipolo uambie wana Simba au viongozi Budo tuko naye msimu ujao, ama zile thank you zinapoanza kutoka asione ya Budo, nafikiri ingekuwa ni comment za ajabu sana.
Ingekuwa ugomvi.
Lakini so far wakati wa Mungu umefika, Budo ka showcase kile ambacho yuko nacho.
Na kwenye maisha yalivyo, ukimpandisha mmoja lazima mmoja